Nimekuja kuwaomba mnifanyie kazi moja, watu wa Lyambamgongo, na hili nawaomba kwa unyenyekevu kama kijana wenu. Mimi na ninyi tunaaminiana. Naomba niwaambie jambo moja mnifanyie. Nataka mnipigie kura nyingi kwa rais. Mnipigie kura nyingi kwa rais. Mkapige kura zote kwa rais. Mkipiga kura nyingi mtanipa nguvu ya kuomba vitu vingi. Tunachotaka sisi ni maendeleo, sio maneno. Na mama huyu amefanya mambo mengi, unaweza ukamsikiliza kote anakohubiri. Huwezi kumsikia anazungumza watu, huwezi kumsikiliza anatukana watu. Kuna wengine wanamtukana wala hawajibu. Yeye anazungumza maji, yeye anazungumza barabara, yeye anazungumza shule kwa ajili ya watoto, yeye anazungumza maendeleo yetu na hali zetu, vituo vya afya vipate madawa, tupate madaktari. Na amesema akichaguliwa siku 100 ataajiri wataalamu wa afya na wengine watakuja Lyambamgongo. Amesema anatenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vijana na wanawake wafanye biashara, wajishughulishe, wapate pesa bilioni 200. Na Chitobelo pamoja na mimi tutafanya utaratibu, sehemu ya fedha hizo zifike na Lyambamgongo kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Nifanyeni kazi moja Lyambamgongo, wote 4600 nendeni mkapige kura. Tunaweza kusema maneno yote, kama hatupigi kura hatutapata kiongozi. Na nawaomba watu wa Lyambamgongo, uchaguzi huu ni uwekezaji wa maisha yetu. Kura yako ni mtaji wako wa maendeleo yako. Ukipiga kura unajipa uhalali wa kudai maendeleo. Mungu ametupa watoto. Tuna watoto wengi, madarasa hayatoshi. Tunaangalia tukarabati na shule zilizochoka. Lyambamgongo tunaiboresha, Nyakagwe tunaiboresha, Ishololo tunaiboresha. Kwa nini? Ni shule zinahitaji ukarabati mkubwa. Na kwenye umeme nawaambieni, tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Leo vitongoji vyetu 7 vina umeme, vitongoji 7 havina umeme. Ndani ya miaka 5 vitongoji 5 7 vilivyobaki vyote vitakuwa na umeme. Na yeyote anayejenga nyumba, wakati unajenga nyumba tutakuunganishia na umeme, tutakupa na jiko la umeme ili uanze kupika kwa kutumia umeme. Tunaleta umeme kwa ajili ya maendeleo yenu. Sasa nisikilizeni niwaambie, yafuatayo yatatokea miaka 5 inayokuja. Moja, kituo cha afya hiki tunaongeza majengo. Tunataka operation zifanyike hapa. Ngoja niwaambie, Bukombe hawana kituo cha afya, hapa kipo na kingine kiko Bufanka. Baada ya hapo tutaleta gari la wagonjwa na litaandikwa Lyambamgongo kituo cha afya. Anayezidiwa hapa anatoka kwenye lami anaenda Ushirombo, anaenda kutibiwa. Wakati ule ule barabara zetu hizi tunaziboresha.